Tamasha la Kizimkazi ni jumuishi kwa shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na shughuli za kiuchumi, kitamaduni, lakini vile vile na za kijamii. Na hapa utashuhudia kwamba pamoja na mambo mengine, tamasha hili limekuwa likizindua miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwa ni pamoja na skuli, miradi ya maji na kadhalika, lakini pamoja na kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wa kategoria tofauti. Hapa tulipo ni sehemu ambapo yanafanyika maandalizi ya ufunguzi wa skuli ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni skuli ya maandalizi ambayo kwa kwingine wanaweza kusema kwamba ni shule ya awali. Na tuko hapa, maandalizi yanaendelea vizuri, na kama mnavyoona majukwaa mbalimbali yanaandaliwa kwa ajili ya sherehe nzima ya uzinduzi wa skuli ya maandalizi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni hapa Makunduchi Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya majumuisho ya sherehe au maadhimisho la tamasha ya Kizimkazi ambao sisi wanadodoma napo tumepata fursa kuja kushiriki na kushuhudia mambo mazuri ambayo yanafanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kushirikiana vile vile na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Mambo mazuri yanafanyika katika kipindi hiki cha tamasha la Kizimkazi. Basi tutaendelea kuwaletea mambo mbalimbali yanayoendelea. Jana kulikuwa kuna mashindano ya taarabu asilia na taarabu za kisasa. Na kesho kuna kitu kingine na kingine, mashindano ya ngoma za asili na mambo mengi ambayo yatafanyika katika hili tamasha la Kizimkazi. Asanteni na karibuni tena kuendelea kupata updates za tamasha letu hili adhimu. Unaona tu.
Nakupata, twende.
Kwa hiyo kama tunavyoona hapa ni skuli ya maandalizi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo kwa wengine wamezoea kuziita ni shule za awali. Kwa hiyo ni miongoni mwa shughuli ambazo zinafanyika katika hili tamasha la Kizimkazi ambalo limejigeza vile vile katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Sio mambo ya maonyesho tu mengine, lakini pamoja na shughuli za maendeleo ikiwa ni pamoja na elimu, afya, na kuwajengea uwezo wa jasiriamali wa kategoria tofauti. Haya yote ni sehemu ya mambo ambayo yanapatikana katika tamasha hili adhimu, tamasha la Kizimkazi. Tunasema kwamba Kizimkazi imeitika, basi na sisi wadau tuitike. Asanteni sana, karibuni Kizimkazi.